Dharura. Nadhani mnanitumikia vizuri. Sasa wewe nakuagiza uende kwa mamangu Masuma Sumbawanga. Haya, haraka nenda kamtumikie.
Jogo jogo.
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 Jogo jogo. Jogo jogo.
Jogo jogo.
Jogo
Jogo jogo.
Wewe. Eh? Vipi?
Mkuu, mamangu Masuma, mamangu Masuma amekamatwa na watu.
Mamangu Masuma kaumbuka?
Kaumbuka mkuu. Nimekimbia nimerudi huku. Na mimi nilivyoona vile nimekimbia mkuu, nimerudi kwako mkuu.
Basi kuanzia leo utanitumikia mimi.
Sawa mkuu.
Nyanyuka. Nitakutuma sehemu nyingine. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Haya. Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Umepita hapa, maji ni mengi?
Maji sio mengi sana, ni mafupi tu. Si unaona hata mimi sijaloa hata miguu.
Kama mimi naona maji mengi sana.
Sio mengi sana, ni mafupi tu, unaweza ukapita, yani hayana shida yoyote.
Nibebe bwana.
Nikubebe?
Eh.
Ah, mama, mimi siwezi kukubeba bwana.
Nibebe.
Nikubebe tena?
Eh.
Ah, mama bwana, mimi siwezi kukubeba afu wewe ukiangalia hivyo mwili wako mkubwa, mimi mwili wangu mdogo, siwezi hata kukubeba. Labda tu ningekushika mkono, ama sawa kubebana tena.
Kwa hiyo unakataa kunibeba mama yako?
Uko serious kweli mama, mimi nikubebe?
Eh, nibebe mimi mama yako. Watoto sasa hivi mbona wamekuwa wajeuri? Nibebe.
Kwa wajeuri. Yaani mama mjini bwana mnasumbua.
Eh.
Yaani mna magugu. Yaani nikubebe wewe hapa unashindwa kuvuka kweli? Mimi nimevuka. Nimekwambia maji sio marefu. Ah, unachotaka ni nini? Yaani nikubebe.
Nibebe ndio.
Wewe una jambo lako wewe.
Na jambo langu nini nibebe?
Samahani.
Wewe mtoto mbona jeuri hivi wewe?
Pita wewe. Wewe sikubebi bwana. Yaani nyie wamama sijui siku hizi mna shida gani yani? Mna shida gani? Wewe huwezi kuvuka
Watoto sasa hivi wanabeba wazazi wao. Wewe njoo nibebe.
Sasa wewe mzazi wangu hata angekuwa mamangu mwenyewe angemshika tu mkono pale, siwezi kumbeba.
Kwani mimi nafanana mama yako?
Ha, hata kama mamangu mwenyewe kakuzidi umri.
Njoo nibebe.
Sikubebe.
Mama, hakuna haja ya kubishana na huyu.
Malizana naye huyu maana jeuri.
Kwani wewe nani?
Unataka kujua mimi ni nani? Kimbia, yaani unachosha. Wewe ndio kiburi sana, si ndio? Wewe jeuri nakuuliza. Tabaki katika mlango huu hadi pale muda wa kwenda sehemu husika utakapofika. Tukakufanya tunavyohitaji, kama utakuwa kitoweo au vinginevyo.
Kwani kimekuta nini mwenzetu?
Tuambie si maana jana ulienda Sumbawanga.
Jana nilivyoenda Sumbawanga, simba ukuta yule mama Suma amenaza kwa imamu.
Mwezi huu wa Ramadhani.
Jamani tuondokeni isije mkuu akatukuta bure hapa.
Tukafanye mambo yetu mengine.
Kuna mtu alikuwa ananisumbua. Nimeweka nyuma mlango kwa muda mrefu. Alikuwa ananisumbua.
Sasa namleta kwenu mje muone. Na sasa namleta mtu mwingine mgeni katoka Nigeria.
Okotuko Okocho, mmeniita, mmeniita. Nimekuja kuona makazi yenu. Naona nyama inameremeta, nyama piskali. Kule kwetu Nigeria hakuna piskali.
Gojo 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 gojo.
Bwana Ustazi, nikafikiri sitokukuta.
Ndio. Hamna, mimi napatikana masaa 24. Nipo napunga punga upepo hapa.
Hivi Ustazi, hivi mkeo yupo?
Mke wangu kaenda sokoni ndugu yangu. Unajua mambo ya kuandaa sasa hivi.
Kweli. Sasa bwana Ustazi, mimi bwana kuna vitu vinanitatiza sana nyumbani pale.
Ndio.
Yaani vinanitisha, vinaninyima amani. Muda mwingine nahisi kama nimechanganyikiwa, ila muda mwingine nahisi ni nyumba. Yaani kuna maluelue, mawenge, mawenge fulani mle ndani, yaani sielewi. Ndio maana nikaona sasa hivi vitu ni bora nikushirikishe wewe Ustazi, nijue nafanyaje.
Mimi kukusaidia msaada wangu uko wazi tu, kwa sababu sisi ni watu ambao tumeandaliwa kwa ajili ya kusolve matatizo ya watu.
Ndio. Sawa.
Nakumbuka siku moja ulinipeleka nyumbani pale,
Ndio. Kweli.
kuna vitu niliviona tofauti kabisa, lakini wewe haukuona, kwa sababu kwa macho ya kawaida huwezi ukaona haya mambo. Niliondoka, lakini iliniuma sana kukuacha katika mazingira yale magumu, na ni bora leo ulivyokuja.
Ustazi, ni vitu gani hivyo ambavyo vipo pale?
Pale. Kuna mambo ambayo yaliweka katika ile nyumba. Ile nyumba ni nzito, na mambo ya mazito yanaletwa na familia yako.
Ustazi.
Kwa hiyo kuna wakati nawaza nikuonyeshe ili uweze kuona kile ambacho mimi ninachokiona, lakini nashindwa kuwa jinsi gani naweza nikakuwasilishia hili jambo kaliona alafu kalivumilia. Ni lazima tutatoka katika njia yako na kuanza kuleta vitu ambavyo havieleweki. Ndio maana muda mwingine nakuficha usione.
Ustazi, mimi na moyo sina jiwe, lakini niko tayari. Hata sasa, hata leo hii ukanionyesha hivyo vitu, mimi niko tayari Ustazi.
Unanihakikishia katika hilo?
Moyo ninao, kifua ninacho. Niko tayari Ustazi, hata sasa hivi, hata leo hii mimi niko tayari kabisa kuviona.
Unanihakikishia katika hilo?
Hii nakuhakikishia, nikiwa na wewe Ustazi, mimi naogopa nini?
Huoni kitu sawa hapa? Tulia, tulia. Wewe si unataka kuona? Ume
Jogo, jogo, jogo.
Wewe si unataka kuona? Si unataka kuona? Vile sasa. Unaogopa nini? Wewe mtoto wa kiume tulia bwana wewe. Unaona mama yako? Acha mapepe sasa na majini. Tulia. Sasa tunaendaje kwa hali hiyo na unacheza majini moja kwa moja? Wewe si unataka kuona wewe mwenyewe?
Sasa sijazoea ustazi.
Ndio maana nikakwambia una moyo wa kiume, niweze kukuonyesha na ukakubali kweli mimi nina moyo wa kiume, nikaenda kukuonyesha vitu vile pale. Haya sasa mama unaenda kumuona mamako wewe wazi kabisa na wangu.
Ustazi usiku mimi. Najikaza.
Umejikaza. Sawa. Haya unaenda unaweza kaenda nyumbani.
Sasa usiku peke yangu mimi naendaje nyumbani ustazi? Mimi naendaje nyumbani peke yangu sasa hivi usiku maana leo uzazi.
Sasa unataka kwenda kulala wapi?
Ah, sasa mimi naenda kulala kwa hata msikitini twende tukalale.
Sawa, twende. Wewe unataka kwenda kulala kwangu? Twende asubuhi unaenda nyumbani kulala. Kama unaogopa. Nilikwambia mimi wewe una moyo wa kiume. Mbona sasa unaanza kuni
Sasa nishike vizuri.
Ah, mimi nimekushika hapa.
Twende ustazi.
Niko uoga wako wewe.
Ustazi.
Ndio.
Kwa nilichokiona, mimi sidhani kama nyumbani nitarudi.
Lakini kwani unachofia kitu gani? Si ushamuona tayari ushajua.
Sasa ni nyumbani wewe hali yenyewe kama ile ya sasa mimi nyumbani kwa najitaka mimi sasa.
Lakini hem, kumbuka yule ni mzazi wako, umeishi naye miaka yote pale. Alafu vimbwanga kama hivyo ushavizoea, ushaviona sana. Kwa hiyo sijajua hapo ni shida iko wapi. Zaidi zaidi tu utaishi naye unajua kabisa kuwa huyu sasa mimi namjua ni mtu fulani, huyu ni huyu dada yangu ni mtu fulani. Unakuwa unaelewa A to Z. Sasa sijajua unaogopa nini ndugu yangu. Si nikwambia una moyo, unasema una moyo. Haya umelala kwangu sasa hivi naenda nyumbani.
Hii alfajiri bado mapema. Kwa hiyo sasa nataka kuniambia utanisindikiza. Na nyumbani vyote vinavyoenda kutokea utavitatua.
Basi sawa, mimi nakuelewa. Hebu twende. Wewe unaogopa? Twende.
Kweli sasa tutaenda kutatua vyote.
Wewe twende, nimekwambia. Wewe si ushaona kila kitu? Hilo niachie mimi. Mimi ndo naenda kulimaliza. Twende.
Sasa kweli lakini
Twende, mimi nimekwambia mimi siwezi nikashindwa jambo dogo kama hilo.
Mwanangu, baba yako kafa. Mwanangu, baba yako kafa.
Niache.
Mwanangu.
Toka.
Mwanangu, mwanangu, baba yako nimemuua mimi. Nimemkalia kichwa chake. Nimeweka misukule.
Baba umemuua wewe?
Nikafuatilisha msukule. Nimemkalia kitu chake kichwa chake. Baba yako tumemkata ulimi.
Na ulipomwangalia alikuwaje?
Nilikuwa na kitu. Nilikuwa na kung'ong'a. Nilikuwa na mwanangu. Nimewatesa watu wengi sana mimi. Nimewalimisha wengine wako shambani huko Rufiji. Wengine wako mashambani huko mwanangu. Mwanangu.
Mimi najua huyu hawezi kukwambia vitu vyote. Kuna vitu ambavyo anavificha.
Nimetafuna nyama zao. Mwanangu, nimemweka msukule mwanangu.
Baba kule umemwekaje? Alafu kichwa chake unafanya nini?
Baba, nimemkalia kichwa chake. Miaka mingi sana nimekalia kichwa cha babako. Mchawi, mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi.
Mdogo wangu naye yuko wapi? Mdogo wangu yuko wapi?
Mdogo wako hajafa. Nimemweka ili tuloge wote mwanangu. Mwanangu samehe. Misukule. Misukule wangu njooni.
Na humu ndani pia wapo?
Na humu ndani wapo kibao.
Waite.
Misukule yangu njooni. Misukule yangu njooni. Misukule yangu njooni. Njooni misukule. Njooni. Njooni.
Tulia hivyo hivyo, usikimbie. Nimekuja kwa ajili ya hii kazi.
Misukule. Misukule njooni.
Tulia hivyo hivyo.
Misukule mingi. Mume wangu njoo. Njoo mume wangu haraka. Nilikuwa naifanya mimi kazi. Muda mrefu nilimweka.
Ah, baba.
Mume wangu. Mume wangu.
Oka. Mama ongea.
Nini kinaendelea hapa?
Hebu usilie. Mama amefariki. Na yeyote ambaye atalia katika msiba wake, basi naye atamfuata mama yake.
Mama! Mama! Nini?
Na wewe upo?
Kwa hiyo mama!
Na mtu yeyote ambaye atadiriki kulia katika msiba wa mama yake, na yeye pia atakufa.
Mama!
Kwa hiyo hairuhusiwi kulia.
Mama! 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 Mama!
Huyu ukaidi wake umemfanya amekufa. Najua inauma. Usilie. Cha msingi, hebu naomba unisikilize. Hawa wote ambao wako hapa wamebahatika, watakuwa katika hali yao. Wote hawa wamekufa, ila naomba usilie.
Baba. Baba.
Wote hawa washapona,
Sasa nashukuru.
ila baba yako hataongea tena, maana wamekwisha kumkata ulimi.
Sasa baba ongei.
Baba yako hawezi kuongea kwa sababu ameshakata ulimi tayari.
Na nyinyi ni wakina nani?
Tunashukuru sana ustazi kwa kutusaidia.
Sawa.
Maana tulikuwa tunateseka sana. Yaani tumepata tabu mno.
Tumefanyishwa kazi nyingi sana.
Hasa hawa wawili yaani wametumikisha sana, wametutesa sana. Sisi tumekuwa tupo ndani muda mrefu bila mwenyewe kujua.
Ha! Ustazi.
Tulikuwa tunakuchezea.
Ndio.
Ha!
Tumekuchezea sana.
Ha!
Yaani mauzauza yote uliokuwa unaona ni tunafanya sisi.
Ustazi kweli.
Mauzauza yote.
Yote ni ya kweli. Ulikuwa unataka tufanyie.
Kwa hiyo kumbe nilikuwa sioni mawenge.
Sio mawenge, muda mwingine unapoteza simu ni sisi.
Hey, hadi simu.
Ukiwa unakula chakula, tunakula wote. Yaani vitu vingi sana. Tulikuwa yani tunakuchezea, tumefanya vitu vingi sana.
Tulikuwa tunaziba hapo usiwashe TV.
Ah.
Simu yako ukiona imepotea ni sisi. Yaani kiufupi mauzauza yote ya humu ndani tulikuwa tunakufanyia sisi.
Ustazi. Asante sana.
We kaka, wewe sionekani kabisa. Mungu wangu, ndo nimeisha mimi. Maisha yangu yanaishia hapa hapa.